Mulembe oye! Kwanza kabisa mimi nashukuru sana,
Imebaki sasa ni kuwalima. Kuwalima.
nashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kukuja kwa mkutano huu wa Mulembe People's Assembly. Na tumesema kabla mkutano uanze, ni vizuri niwaelekeze ndio mjue ajenda ya mkutano ni nini. Kumekuwa na propaganda mingi kwamba mkutano huu sijui uko na ajenda gani, mkutano huu uko na ajenda gani. Ningependa kabla viongozi wengine waongee, ningependa ku set the agenda straight so that I can take responsibility of this meeting. Sasa niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Basi nyinyi mnajua vizuri sana ya kwamba huu mkutano kwamba tumeuita Mulembe People's Assembly. Maana ni kwamba wale viongozi ambao walichaguliwa kutoka MCAs, MP mpaka juu wako na assembly yao kule Nairobi na wako na assembly yao hapa. Lakini baada ya vile tuliona kwamba nguvu iko kwa wananchi, tukasema kwamba pia sisi kama jamii ya Mulembe tuwe na assembly yetu ya wananchi ambayo wananchi watakuwa wanakutana kusema mambo yao, wanakuwa na resolutions zao, ndio wanaambia wale viongozi ambao wako kule juu ile kitu ambayo inafaa ifanyike. We want tuwe na assembly yetu, tusemezane, tusiwe na ile hasira ndani yetu kwamba hatuna mahali penye tunaweza ongea mambo yetu kama jamii ya Mulembe. So sisi tukasema kama viongozi, mliona juzi tumekuwa na shida Kenya nzima, tumekuwa na watu ambao walikuwa na hasira juu ya mambo mengi, watu wakafanya maandamano, wakasema kwamba hawataki vipengele fulani katika zile kanuni ambazo zimetungwa kule National Assembly, na mkaona Kenya yetu karibu hata ichomeke, karibu tupoteze hata Kenya yetu. Mliona rais ilibidi avunjilie mbali hata baraza la mawaziri kwa sababu wananchi walikuwa wameongea. Na mimi baada ya kuvunja hiyo baraza la mawaziri na Kenya kukua mahali penye tuko sasa hivi, tumeanza kujenga Kenya yetu tena. Na kujenga Kenya yetu, mimi kama kiongozi ambaye niko pale juu, natembea ako hapa, tuko na viongozi wengi wa bunge wetu, tulijivuruta kando kidogo, tukasema vile tunaanza kujenga serikali mpya, ni vizuri tujiite kando kama jamii ya Mulembe, tujiongeleshe, ndio tukienda pale kwa meza tunaenda kama tuko united and we have a better bargaining power pale kwa meza. Tulisema tukienda mmoja mmoja tunanunuliwa kando kando, halafu jamii inapoteza. So sisi tukakutana kule Nairobi baada ya mkutano wa last week, tulikuwa na viongozi wote ambao tunasema we are the new generational leaders. Tukakutana na tukasema tukuje tusikize wananchi wetu wanataka kutuelekeza namna gani as we form this new government. What is our share in this government? Lakini nataka kusema kwamba hatutaki kwamba ati serikali, tukiunda serikali wakipatia Cleophas Malala nafasi ati Waluhya wote wameshashiba. Hatutaki kwamba Natembeya akipata nafasi Waluhya wote wameshashiba. Tunataka sasa tuwe na ajenda ya maendeleo, kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa ati sasa tumemalizana na Kakamega County. Tumekubaliana hivi Kwamba we've come to make a proposal to you ya kwamba sisi kama jamii tunataka tukae chini tuangalie katika budget ya 2024 2025, tunataka tutoe projects zote za Western Region, tujue Western Region tumewekewa nini kwa hii budget ya hii mwaka, ndio tujue kwamba kwa zile mabarabara ambazo zinaundwa Kenya nzima za Western Region ni ngapi, kwa zile hospitali zinaundwa Kenya nzima za Western Region ni ngapi. Hatutaki kwamba tuende pale kwa meza Cleo, kwa sababu ni katibu mkuu wa chama cha UDA, kwa sababu wako hapo, basi Western Region imeshasotiwa. Mshahara yangu peke yake haiwezi saidia watu wangu. We want to have an assembly of people who can monitor development that will come to Western Region, so that wakati wa siasa ukifika in 2027, we shall be able to make a decision and know kwamba wale viongozi ambao wanataka kura yetu, je, wameleta maendeleo ama hawajaleta maendeleo? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba mkutano huu wa Mulembe Peoples sio mkutano wa kisiasa, ya kwamba hakuna vyama, ya kwamba wale watu wamekuja hapa leo sio wa chama chochote. Mimi sijakuja leo hapa kuwaambia kwamba muingie kwa chama changu. Natembeya hajakuja leo hapa kuambia kwamba muingie kwa chama chake. Kila mtu aende kwa chama yake. Lakini sasa tuongee maendeleo, tuongee ni nini sisi kama jamii tunaenda kupata tukiwa pale kwa meza. Mnajua vizuri sana sisi kama jamii mara kwa mara tumekuwa tumegawanyika. Kila wakati tukikuja kwetu tunakuja tunasema tunataka Luhya unity, tunataka Luhya unity. Sasa sisi tumesema hii mambo ya unity inafaa sasa iishe, kwa sababu Waluhya hawakuli unity. Bei ya mkate ikipanda, unity haisaidii kupunguza hiyo bei. Sisi tunataka sasa, kwa sababu mliona 2017, 2022 Mheshimiwa William Ruto alikuja, tukakaa chini sisi Waluhya nusu tukaenda kwa mrengo wa Mheshimiwa William Ruto na nusu wakaenda kwa mrengo wa Raila Odinga. Sasa hivi mrengo wa Raila Odinga umeleta wale Waluhya wengine katika hiyo mrengo wa William Ruto. So we have no problem of unity any longer. Ile shida tumekuwa nayo ya Musalia haiwezi ongea na Wetangula, Wetangula haiwezi ongea na Oparanya. Sasa wote wako kwa nyumba moja. Sasa there is no need of talking about unity. Now we want leadership of accountability. Tunataka tujue sasa mko hapo, ile unity mlikuwa mnatafuta, tuko hapo. Sasa yetu ya Waluhya ni nini? Na mimi nimesema kwamba tunataka tukianza hii financial year hii mwaka, mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA. I have taken a risk kusema kwamba hata kama wamepakua chakula pale kwa meza, niache hiyo chakula pale kwa meza, nikuje kwanza tusemezane na nyinyi, tusianze kukula hiyo chakula pale kwa meza na hatujui yetu ni ngapi kwa hiyo meza. So mimi nimekuja hapa leo kupropose kwamba tafadhali, for the first time we have an opportunity to have leadership that is accountable to our people. We are proposing that in 1 month time tunataka tuwe na mkutano ambao tutaleta sasa big screens kubwa hapa, tuwe tumewaandikia kwamba kwa hii mwaka projects ambazo tuko nazo ndio hizi. Kwa hii mwaka pesa ambayo imetengwa ya Western Region ndio hii. Alafu tuambie Musalia, Wetangula, Oparanya ambao ndio viongozi wetu, we keep them on toes. Tuambie kwamba December tunaleta Waluhya wote hapa Bukhungu Stadium, mtuambie progress ya hizo projects zimefikia wapi. So Mheshimiwa Natembeya, I am proposing that on 31st August, mwezi ujao, tukutane tena kule Bungoma, lakini tusikutane kusema siasa, tukutane na list Ya projects. Wetangula, ukikuja kule kwa hiyo mkutano, tunataka utuambie yetu iko wapi? Yetu. Because hatutaki tu muende baada ya kura imefika 2027 imefika tena mkuje mtuambie tuungane pamoja ndio watu wawili watatu wapate kazi. Ama mimi naongea vibaya jameni? Ama nimetoka kwa reli jameni? Hata mimi kama Cleophas Malala, mimi ni katibu mkuu wa chama tawala, nataka nikikuja hapa nyumbani niulizwe, wewe unakaanga na rais, wewe umetuletea nini? Hii mambo ya kuita siasa, tunakuja tunakutana, tunatumia namba zetu, tukifika kule tunakuja tena tunaanza tena siasa nyingine. So that is why mimi nimesema vile tunaunda serikali mpya, tu retreat kidogo kama Waluhya, tushikane. Mimi ukweli wa maneno, mimi nimeona kwamba tuko na constituencies zingine kule Nairobi. Uliona pale kwa gazeti constituency kama Kikuyu constituency ambayo inaongozwa na leader of majority iko na barabara ya 1.4 billion Kenya shillings. Ningependa kujua Kikuyu constituency 1.4 billion, Lurambi constituency iko na ngapi? And you see, you need leaders who are courageous to speak out these things. Na mwisho, sisi tumesema ya kwamba mkutano huu sio wa kutafuta kura. Mtu asikuje kusimama hapa leo kuja kusema kwamba mimi nataka kukuwa sijui senator, mimi nataka kukuwa sijui governor. Mimi nimesema kwamba we suspend our personal aspirations for the development of our people. Na mwisho kabisa, vile vile tumesema kwamba tunataka tujue wakati tunapata nafasi za kazi kama jamii ya Waluhya, wakati tuna promote walimu wetu, wakati tunaandika majeshi, wakati tunaandika prison warders, tujue yetu ni ngapi. So Mheshimiwa Natembeya, wewe ndio ulianzisha mchakato huu, mchakato wa kusema kwamba we want leadership of accountability. That is why leo nimesema tukuje leo hapa tusikie wananchi wanasema nini. So tafadhali ukiitwa hapa kuongea, usiongee maneno ya siasa, usiongee maneno ya matusi. Let us respect our leaders. Hata Musalia Mudavadi yeye ni kiongozi wetu, Wetangula ni kiongozi wetu, Oparanya ni kiongozi wetu, but tuongee maneno ambayo itafanya maendeleo ikuje hapa Western Region. So jameni, hiyo ni ajenda mbaya kweli? Wangapi wanaunga mkono hiyo ajenda? Nataka kuweka swali. How many people are of the opinion that we adopt the agenda that I have explained to the people of Mulembe? Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Bas, sasa mimi nataka